Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliya murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wapenzi watazamaji wetu wa Msimbu Online TV, siku ya leo kwa mapenzi yake Allah subhanahu wa ta'ala tunawaleteeni somo na mada adhimu kabisa, mada ambayo inahusiana kabisa na siku ya Ijumaa. Lakini niwaombe wale ambao ndio mara ya kwanza wanaangalia channel yetu hii, jambo la kwanza wasiache kusubscribe, kwa sababu faida yake ni kwamba kila mada tukileta utakuwa mwanzo kupata mada na darasa kama hilo. Leo mada inasema baada ya Ijumaa usiache kusoma uradi huu. Baada ya Ijumaa, baada ya swala ya Ijumaa usiache kusoma uradi huu. Uradi huu ambao tunakwenda kuzungumza hapa ni uradi mkubwa sana ambao Muislamu kama utausoma katika siku ya Ijumaa baada ya swala ya Ijumaa, kisha baada hapo kamswalia Mtume Muhammad mara 10, basi wallahi utakachokiomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa. Na kabla sijausoma huo uradi, nikuombe nisikilize, wala usipeleke mbele ya video, nikueleze mambo makuu matatu, mambo makuu matatu ambayo haya ukiwa nayo katika maombi yoyote utakayoomba, dua yako ina 100% kukubalika. Dua yako ina 100% kujibiwa haraka, ukizingatia mambo haya matatu. Siku zote unapoenda kuomba dua, unapoenda kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jambo la mwanzo kabisa katika dua, hudhurul qalbi, hudhurisha moyo wako pale unapoomba dua. Bimaana akili yako, mawazo yako, fikira zako iwe kana kwamba unamuona Mwenyezi Mungu hivi mbele yako. Yani hata kama unasikia simu inaita una habari nayo, hata usikie mtu anasema una habari naye, yani uko wewe na Mola wako. Hii jambo la kwanza la kuzingatia katika dua. Mtume anasema inna Allaha la yuqbalu duai min qalbi ghafilillah, anasema Mwenyezi Mungu hakubali dua ya mtu ambaye moyo wake umepumbaa. Bi maana Muislamu kama utakuwa unaomba dua alafu moyo wako umeghafilika, una habari na Allah, hili ni jambo la kwanza liangalie sana kipindi unaomba dua. Inawezekana ukawa unaomba dua nyingi hazikubariki, kumbe kuna mambo fulani unayakosea. Hili ni jambo la kwanza. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili katika dua, jambo la pili katika dua, al-yaqini, kuwa na yaqini, yani uamini kwamba hiki ninachokiomba Mwenyezi Mungu atanipa. Mtume anasema ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni Mwenyezi Mungu hali ya kuwa mnaamini kama Mwenyezi Mungu atawapeni. Bahati mbaya tuliokuwa wengi tunaomba dua, lakini yakini katika dua haipo. Yani mtu anaomba kama vile anabahatisha tu. Mungu anapenda sana umuombe aliyekuwa unaamini kwamba Mwenyezi Mungu atakupa. Hili ni jambo la pili la kuzingatia katika dua. Na ndio maana leo hata ukimweleza mtu bwana, ukisoma hivi ukisoma hivi, mtu anasema kuna lolote bwana. Sisi yakini hatuna katika dua shekhe. Sisi yakini katika dua hatuna katika dini. Hilo jambo la pili. Jambo la tatu, kwa haraka haraka, unapomuomba Mwenyezi Mungu dua, basi lazima uwe na uamini kwamba Mwenyezi Mungu, yaani katika dua yako unapoomba usiseme kwamba mimi naomba tu Mungu mwenyewe akitaka atanipa, asipotaka anipi. Yaani Mungu mwenyewe akitaka atanipa, asiponipa basi. Ukikuwa na akili hii, au kama unaomba alafu malengo yako kichwani unasema mimi naomba tu, Mungu akitaka mwenyewe atanipa, asipotaka mwenyewe basi. Ukiwa na akili hii, hata uombe mara 800 shekhe, dua zako hazijibiwi na Allah. Dua zako haziwezi kujibiwa na Allah. Kwa hiyo haya mambo matatu nataka nikueleze kwanza uyashike katika dua. Twende katika uradi ambao leo tunakwenda kuelekeza na tunakwenda kufundisha Muislamu aufanye huu baada ya swala ya Ijumaa, na idadi yake fanya mara 1000 baada ya swala ya Ijumaa. Ina maana tasbihi yako ile izungushe mara 1000. Na hapa ni waombe ndugu zangu Waislamu, Kwa wale wenzetu ambao wako nje ya nchi wana grupu lao maalum ya dua, ni waombe wale ambao wana grupu wale kwamba Ijumaa ya leo kama desturi yetu kuanzia saa 4 usiku tutakuwa na dua kupitia katika grupu letu la dua. Kwa hiyo kila mwana grupu leo saa 4 usiku basi awe hadhiri. Nakumbusha tena hapa kwamba kila mwana grupu basi wale ambao wanaishi nje ya nchi basi wawe hadhiri kuanzia saa 4 usiku tutaingia katika dua inshallah. Twende nikakuelekeze sasa hizi adhkar zenyewe au uradi wenyewe wa kusoma wewe Muislamu unapokwenda kumaliza swala yako ya Ijumaa. Neno lenyewe ni hili Muislamu, na utalisoma mara 1000, mara 1000. Utasema hivi: la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Tembea nayo haya mara 1000 shekhe. Ukimaliza mara 1000 haya, msalie Mtume Muhammadi mara 10, tena kwa sigha nyepesi tu, sema Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadi. Allah. Kisha baada ukimaliza hiyo mara 10, mwambie Mwenyezi Mungu haja zako, mwambie Mwenyezi Mungu shida zako, bibarakatillahi taala. Wallahi ni uradi muhimu sana wa Muislamu, ufanye mara 1000, na kama utakuwa hujauelewa vizuri unaweza ukanipigia kwa namba yangu ya 0756 81 11 mwisho 26. 0756 81 11 mwisho 26, kama utakuwa hujauelewa vizuri inshallah. Kwa hiyo nataka nikuletee hii uchukue na uende ukaifanye kazi baada tu ya swala ya Ijumaa, basi inshallah kuanzia saa 8, saa 9, saa 10, yani sifike magharibi, fanya jambo hilo inshallah, itakuwa kheri kubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.